Wema Sepetu ameamua kutoa mashambulizi kwa bibi Zuhura. Ameona anazidi tu kumwingilia kwa sababu yeye binafsi hicho kitu ambacho anachokitaka kwa upande wake hataweza kukipata tena. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa bibie Wema Sepetu tuliweza kuona aliweza kuachia posti fulani na baada ya muda aliweza kuifuta mazima. Sasa kuweza kufuta huku, kama unavyojua wambea wa mji tumeweza kuinasa moja kwa moja. Posti hiyo ilikuwa inamzungumzia bibie Zuchu na vile ambavyo alivyokuwa ameweza kufunguka bibi huyu katika ukurasa wake wa Snapchat akilalamika sana na kuhusiana swala zima la wanawake wote ambao waliweza kutoka na bwana mkubwa Diamond Platnumz, wakiwa wanamsumbua sana na kumchukia sana. Lakini nakukumbusha binti Zuchu bwana aliweza kufanya interview na media tofauti tofauti na akadai kwamba haelewi ni kwa nini watu wanamchukia sana, hajajua kosa lake ni lipi. Wengi wanadai kuwa sababu kubwa ya bibi Zuchu kuweza kuchukiwa ni sababu ya Diamond Platnumz, na hili mwenyewe aliweza kufunguka na kusema kwamba asilimia kubwa ya wanawake wananichukia kwa sababu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na sijajua nilichokosea nini, mume mwenyewe ndo amesha nipenda. Sasa ni kitu gani ambacho kinachowafanya wanaumia sana? Kiukweli kwa upande wangu hili jambo huwa linaniumiza sana na hata sijui nifanye nini. Sasa baada ya hii kauli kuweza kuitoa, tuliweza kuona dada yetu aliamua kumjia juu na kuweza kumwambia ni bora tu kukaa kimya kwa sababu sisi wengine tunajua Diamond Platnumz ni sehemu gani ambayo aliweza kutokea. Sasa ukija na propaganda zako hizo za kusema kuwa wewe ndio mwanamke halali, sijui wewe ndio mwanamke, sijui wewe ndio mwanamke uliofunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, utakuwa unajidanganya. Hata huyo Diamond tukitaka leo kesho tunakuwa naye katika mahusiano, ila ni vile tu sisi wenyewe tumeweza kujijengea misingi bora katika miili yetu. Kwa hivyo tunakusihi tu binti, ni bora ukapambania kazi yako ambayo inakufanya inakupa kula kuliko kuanza kuhangaikia maisha ambayo hayakuhusu. Ni bora ukapambana tu kuhusiana na hilo kwa sababu mapenzi yapo. Na pia kuhusiana na Diamond Platnumz ametoka na wanawake wengi na wana haki waweze kuchukia. Hivi kuna mwanamke gani ambaye anayependa kuona mwanaume ambaye aliyokuwa naye kwenye mahusiano amefanikiwa na ana pesa na anaishia tu kumtumia basi? Hilo ni lazima. Na wivu, mwanamke usipokuwa na wivu basi wewe sio mwanamke ambaye uliyetimamia. Sasa kutokana na huo ujumbe, wengi waliweza kumpa kongole bibie Wema Sepetu na kumwambia kuwa kiukweli ameweza kuongea kiutu uzima, kwa sababu hawakuweza kutarajia kama yeye angeweza kufunguka vitu vizito kama hivi. Lakini pia tuliweza kuona kwa upande wa Juma Lokole aliweza kufunguka na kusema kwamba Zuchu tayari tena huko mambo yameshakuwa mazito kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, anaanza kupambana na maex tena wa Diamond Platnumz. Sasa si bora tu aweze kutulia kwa sababu yeye ni mtu mmoja, wenzie wako wengi. Kiukweli hili linahuzunisha na linasikitisha sana. Ni bora tu akafanya kazi yake ya kimuziki na mambo mengine yakaenda. Bwana nikusihi, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi fanya kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.